Tena leo tena AncoB amekuja.
أهلا وسهلا يا إخواني أينما كنتم.
Hamjambo watoto wazuri?
هذا مدة
Hamjambo watoto wazuri?
سترة الفطور أين كنت يا
Bila shaka nikiwaangalia akili zenu zinawaza tuende tukacheze mpira sasa hivi.
قرأت عليكم.
Najua watoto mlioko Giti Primary School leo mkitazama mpira huu mnatamani mkacheze kabaridi kaondoke.
هو يقيم المملكة مدرس الأطفال طريقة يرون تتكلم هذا اليوم.
La, subiri. Watoto wale wa Same Hill mnatamani tukacheze mpira?
طفل هو سامي، هل تريد قرتي؟
Sio. Hata wewe unatamani?
حتى أنت تريد.
Najua ukipewa nafasi kidogo ungefurahia eh?
أتعلم فإذا أعطيتك فصلا كان سعيدك.
Unatamani?
هل تريد
Leo nao ni siku nyingine ya pekee.
أنت هذا اليوم أخرى زائدة لقرتي كان أحب جدا.
Zaidi ya mpira huu kuna jambo zuri. Sasa tulia kwa makini. Kwa wale ambao wamekuja leo mara ya kwanza, nione mikono yao watoto.
أنت تأتي اليوم أو اليوم الواحدة واحدة هنا الثاني
Nyosha, nyosha, nyosha. Nimempata mmoja, nimempata mmoja kule, wa pili kituoni. Ben Carson pale naona mtoto amenyosha mkono.
بالقصن رفع يدي.
Ikiwa leo unafuatilia, basi tulia.
إن كنت تبع لنا فاصبروا.
Huu ni mpira. Kuna watoto wanatamani siku zote wacheze, lakini mpira huu ni kwa ajili ya Relic.
هذا قرة طفل أريد كل يوم لأطفال قرة.
Relic. Relic uko wapi?
أين عليك؟
Njoo Relic.
تعال
Relic njoo sasa ili muone huu mpira utakavyomfaa leo.
ليريك، تعال هنا. ورأى هذا قرة متفعل.
Uko tayari kuangalia?
هل كان مسعد البشر طيبة سعيدة.
Tabia yangu, furaha yangu. Relic,
Naam.
habari za shuleni?
كيف إلى المدرسة
Nzuri.
Leo umesoma nini?
جيد. هل يوم ما قرأت
Hesabu.
Hesabu.
إعدادات
Hesabu umesoma kitu gani?
ما قرأت
O que em matemática?
Kuongeza namba.
Kuongeza namba.
زائدة إعداد
Ehe, kama
São dos números.
Mfano
مثلا
aoni yule pale.
jumlisha 3 jumlisha 3 6.
Ehe.
3
Sita, umepatia, unastahili ukacheza mpira.
3 زائد 3 6.
Hebu sasa tujaze mpira ili tu uende ukacheze.
ممتلئ قرتي.
Naomba hii hapa, uchukue pampu, tujaze mpira.
Encher agora para que possamos ir jogar. Agora, preencher.
Relic, jana tulikuwa na somo zuri.
Ontem tivemos uma lição.
Ehe, unakumbuka jana tulijifunza juu ya uumbaji. Tukagundua Mungu amemuumba mwanadamu akaweka wanyama, lakini kilichovutiwa sana ni hiki kwamba Mungu alipomuumba mwanadamu akampulizia pumzi ya uhai ili awe na faida, vinginevyo hakuwa na maana, asingeweza kuinuka. Kumbe pumzi ya Mungu iko ndani yetu. Huu mpira hauna maana tena kama hatutaujaza vizuri ufae kuchezwa. Haya, jaza namna, jaza sasa, jaza. Jaza, jaza, nguvu, nguvu. Pumzi ikiingia, mpira utakuwa na faida, utakuwa na maana. Sisi tuna pumzi ya Mungu, tuna faida. Hey, mtoto, ikiwa unaishi uko hai, tambua Mungu ameweka nguvu ndani yako, una faida. Sasa mpira nadhani umekuwa kamili. Sasa nenda kacheze nje, nenda. Relic amekwenda kucheza mpira. Ikiwa mpira ukiwa na pumzi, umejazwa upepo, ndio una faida. Sasa Relic anacheza mpira kwa furaha yake, nami naketi hapa nikiendelea na mambo yangu ili tuwe pamoja. Najua unatamani angalau ungepata nafasi ya kucheza huo mpira. Sikiliza, kwa kuwa Mungu amekujaza uwezo, unaweza kufanya mambo makubwa. Ha, vipi tena?
Naomba mwamvuli nikacheze.
Sikuoni vizuri.
Naomba mwamvuli nikacheze kwa sababu huko nje kuna mvua.
Nje kuna mvua, unataka mwamvuli?
Ndiyo. Ndiyo.
Hapana, saizi sio saa ya kucheza kama mvua inanyesha. Tulia, kawaleta na wenzako wote walioko nje, si saa ya kucheza wakati mvua inanyesha. Rafiki, pana somo zuri hapa, sikiliza leo. Somo linasema usichukie mvua. Usichukie mvua. Kaeni hapa rafiki. Kaa hivi hivi hapa hivi. Nataka yule rafiki akuone. Rudi nyuma kidogo, mkae upande ule niwe nawaona wote. Ehe, kule hapo, hapo hivi, hapo, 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 hapo. Aha, ehe. Njoo kae hapo pale. Ehe.
Njoo kae hapa. Bila shaka somo linasema usichukie mvua. Usifanye nini? Usichukie mvua. Palikuwa na kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Nandi. Anaitwa nani? Nandi alikuwa akicheza nje. Akasema, nachukia mvua, nachukia mvua, nachukia mvua, nachukia mvua. Bibi akamsikia, he, nini? Nachukia mvua. Ni kweli? Njoo kaa hapa. Kaa, tulia. Akamuuliza, ni kweli nachukia mvua? Ndiyo, nataka nicheze mpira vizuri. Akamuuliza, sawa, una wazo zuri. Je, unapenda lile tunda shufwa liloko nje? Akasema ndiyo, tena mimi huwa napanda mti wako bibi, ninalichuma mwenyewe, ninakula, nafurahia. Akasema sawa, una akili hiyo, nimekaa vizuri. Akamuuliza, Akamuuliza, je, unafurahia maua yaliyoko nje? Akasema, mama, maua ni mazuri, yananukia, yanapendeza, mazingira yetu mazuri. Hata kuna watu wanakuja kupiga picha wakati wa harusi, wanakaa nje, halafu kuna nyuki wanaruka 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 wanakuja wanatua vizuri, tuko pamoja wanatua. Akasema safi. Na je, unapenda kutembea kule beach kuangalia samaki wanavyoruka? Mama, bibi, sio hivyo tu, ninapenda, ninafurahia nikitembea pale, naona maji yanasogea narudi, yanasogea narudi, alafu visamaki vinatokeza chup, halafu nachukua ndoano yangu nzuri chup, ndoano ninatoa samaki, samaki, eti anatoa nini? Samaki. Sogea hapo nikuone vizuri, sogea hapo. Anatoa samaki, halafu nikija nakula samaki mtamu huyo. Samaki gani eh? Sato mtamu. Nikikamata ugali ninakula. Akasema hiyo ni njema. Sikiliza, ikiwa wapenda samaki, ikiwa unapenda kuyaona maji, ikiwa unafurahia maua mazuri yaliyoko nyumbani, kuwaona vipepeo na kuwaona nyuki wanakuja kuchukua, ikiwa unapenda ua sawa na unapenda tunda la shufa, shufa unaita nini lugha nyingine? Shufa unaita nini? Apple. Kama unapenda ni kwa sababu mvua hunyesha, apple linakuwa, samaki wanajitokeza, maua yanapendeza. Ikiwa vyote hivi havitakuwepo, mvua itanyesha, maana yake ni kwamba hata wewe hutapata chakula, hakutakuwa na kitu. Ikiwa Mungu asingeruhusu vitu vyote viwepo duniani, ukaja peke yako, ungelikula nini? Nandi akasikitika. Bibi akamwacha, akaenda kaandaa chai kidogo. Alipomletea akasema, bibi, bibi, ninapenda mvua, ninapenda mvua, maana mvua ikinyesha ninakula, napata chakula, mahindi ya kuchoma, visamaki vizuri. Mimi sasa bibi, ninapenda mvua. Aliposema hivyo, bibi akacheka kidogo, akamwambia, ngoja nikusomee Biblia inavyosema. Nani leo atasoma Biblia? Atatusomea nani? Nani?
Jasones.
Nani?
Jasones.
Amefunga kitambaa vizuri, atakwenda kusoma. Chukua hapo usome fungu hili. Geuka kidogo hivi nikuone vizuri. Geuka hivi. Ehe. Sasa anakwenda kusoma. Anasoma kitabu cha Zaburi 147 fungu la 8, na sisi tunaweza tukaliona fungu pale huko nyumbani tukaliona. Kaa tu vizuri, kaa tu vizuri usome, kaa tu vizuri, kaa vizuri mwanangu. Ehe. Ehe. Haya.
Huzifunika mbingu kwa mawingu, huitengenezea nchi mvua na kuyameesha majani milimani.
Wow. Mungu hufunika anga kwa mawingu. Hapa Karatu nje kuna wingu limefunikwa vizuri. Mimi nikiliangalia ninaona amefunika, amefunika. Tena leo hapakuwa na jua kali. Alafu baadaye analeta mvua. Tunyeshe kama mvua. Mvua.
Mpaka chini, alafu majani yanaota yanaota na kwa makubwa, halafu matunda. Tuweke matunda sasa kwenye miti yetu, matunda huku, matunda huku, matunda huku, matunda huku, matunda huku. Mungu anafanya hayo. Nini leo natamani mjifunze, natamani mtambue, kuappreciate, kutambua kile Mungu alichokifanya ni chema, kukifurahia. Ukiona mjusi usichukue mawe, unaua, unaua. Ukiona miti Hata nyumbani kwenu miti ya vivuli ipo au mmeshaondoa yote? Nikija nitapata kivuli? Ni kweli? Ukiona mbwa unafukuza mbwa. Ukiona sisimizi unamuua. Appreciate, furahia, tambua, furahia Mungu alipoumba viumbe, na tena vinategemeana. Ukiona mmea mzuri unatoa matunda usiukate, chuma tunda, furahia, Mungu ametuwekea. Natamani mfahamu, mshiriki kutunza mazingira yawe bora. Ikiwezekana mtoto leo nyumbani ukirudi, kachukue kopo, panda ua zuri, ili siku moja nitauliza hapa, mnipigie picha nione maua yenu, nitasema ukweli umeshiriki. Lakini pia jifunze kuishi na wenzako vizuri, kwa maana napo unatambua Mungu aliwaumba kwa uzuri akawaweka. Usiseme una pua baya, una jicho baya. Furahia tu Mungu alivyomuumba. Na tena tukifanya hivyo ni sawa na kutambua na kurudisha sifa na utukufu na heshima kwa Mungu aliyeumba. Oh, Mungu ameumba miti mizuri, Mungu ameweka maua mazuri, samaki, maji. Siku zote appreciate, tambua, rudisha sifa kwa Mungu, yeye aliyeumba akafunika anga, akaweka mawingu, akatengeneza nchi, akaipa mvua, akachepusha majani. Mimi na wewe tunafurahia, tunavuta upepo, tunakula, tunachangamka, tunapata kivuli, tunapata mbao, tuna vinginevyo. Mungu awabariki watoto, Mungu akubariki. Kabla tujaondoka, chukua zawadi ya wimbo huu mzuri. Tusimame tuimbe. Jipange mstari mzuri hapa, mzuri ni waone wote. Safi.
Kila uamkapo au unapolala, uendapo shuleni au mazoezini, maji unayokunywa hayatakata kiu, wahitaji mengine yaitulize milele, lakini ukinywa hayo maji kiu huoni tena, ni chemchemi yenye uzima, uwe huru milele. Lakini ukinywa hayo maji kiu huoni tena, ni chemchemi yenye uzima, uwe huru milele, uwe huru milele, uwe huru milele, uwe huru milele.
Barikiwa.